Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, tunapenda kukufahamisha kwamba kila tarehe 25 ya mwezi wa 9 ama mwezi Septemba ya kila mwaka ni siku ya wafamasia duniani. Na katika kuelekea kuadhimisha siku hii, Chama cha Wafamasia Tanzania kiliandaa mjadala ambao ulifanyika jana katika viunga vya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Na katika mjadala huo, kabla haujaanza, kuna namna ambavyo wafamasia hawa waliingia na staili ambazo zinatumika sana kwenye michezo, staili za burudani, ile ya mlete mzungu pamoja na mayele, staili ile ya kushangilia hasa anapokuwa amefunga goli. Hii ni kwa wale mashabiki wa Simba pamoja na Yanga ambazo ndio timu kubwa kwa Tanzania. Kwa hivyo tutakwenda kuangalia mwishoni mwa makala hii namna ambavyo wafamasia hawa walitupa burudani wakati huo wa kuingia kwenye mjadala huu ambao uliandaliwa na Chama cha Wafamasia kwa kushirikiana na wadau wengine ambao tutawataja pia katika makala hii. Tafadhali sana kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye masuala ya afya peke yake, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza tu subscribe hapo, kuna mahala pameandikwa namna hiyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Kuelekea maadhimisho ya siku ya wafamasia duniani, Chama cha Wafamasia Tanzania PST, Pharmaceutical Society of Tanzania, kwa kushirikiana na Christian Social Services Commission ama CSSC kiliandaa mjadala hiyo jana ama panel discussion, ambapo mjadala huu ulifanyika Dar es Salaam, Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili ama MUHAS. Mjadala huo pamoja na mambo mengine ulijikita kwenye suala la kukua kwa taaluma hii ya ufamasia hasa kwenye eneo la Clinical Pharmacy Services ama huduma tabibu za kifamasia. Sambamba na mjadala huo, wafamasia waliaswa kushiriki masuala mbalimbali yanayowahusu na kulinda taaluma yao, lakini pia wakaaswa kushiriki kikamilifu kwenye maamuzi mbalimbali, na zaidi sana walikumbushwa kujisajili kwa wingi kuhudhuria mkutano wao mkuu wa chama utakaofanyika Dodoma tarehe 23 mpaka 25 mwezi Novemba mwaka 2022. Na katika hili kwenye kusisitiza, wale wengi waliokuwa wanaongea mwishoni walikuwa wanamalizia na neno maarufu ambalo ni tukutane Dodoma, tukutane Dodoma kwenye mkutano huu mkuu wa Chama cha Wafamasia Tanzania kwa mwaka huu tarehe 23 mpaka 25 mwezi Novemba mwaka 2022, tukutane Dodoma. Hapa tunaona baadhi ya wafamasia wakitembea kuelekea eneo la tukio, eneo ambako mjadala ulifanyika, ambako ni Lecture Hall 5 pale Muhimbili. Hapa unaweza kumuona kuna baadhi ya yuko rais pia hapa wa Chama cha Wafamasia Tanzania, Bwana Fadhili Hezekia. Unaweza kumuona mfamasia mkongwe pia yuko hapa wa Aga Khan, na tuna mfamasia pia wa Muhimbili ambao wote hao kwa pamoja walikuwa walihusika kwenye mjadala huu. Kabla ya mjadala kuanza, wafamasia walinogesha kwa kucheza kwa staili maarufu zinazotumika kwenye mpira wa miguu, kwa maana hiyo staili ya mlete mzungu pamoja na ile ya mayele ya kushabikia hasa anapokuwa amefunga. Kwa hivyo tutamaliza makala hii kwa kuangalia namna ambavyo wafamasia hawa walitupa burudani. Kabla ya kwenda kwenye burudani hiyo, tafadhali sana kwa ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale tunapoweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Lakini pia ukiwa na comment ama dukuduku lolote, usisite kutuandikia sehemu ya comment hapo chini na sisi tutaifanyia kazi. Twende sasa tukaangalie Mlete Mzungu pamoja na style ile ya mayele ya kushangilia akiwa amefunga goli.